Wa TBC.
Mkoani Mwanza, wakazi wa wilaya ya Misungwi wa mkoa huo kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ya wilaya hiyo wamefanikiwa kutengeneza zaidi ya madawati 12,000 katika kipindi cha miezi 4 iliyopita ili kukabiliana na upungufu wa madawati katika shule mbalimbali wilayani Misungwi. Mkuu wa wilaya hiyo Mwajuma Nyiruka amesema kuwa madawati hayo yameiwezesha wilaya hiyo kupunguza uhaba uliopo kutoka madawati 22,000 hadi kufikia madawati 9,000 na kuwaomba wananchi kuendelea kutengeneza madawati ili kufanikisha utekelezaji wa agizo la serikali la kumaliza tatizo la madawati ifikapo Juni 30 mwaka huu. Mwandishi wetu Amicus Butunga na taarifa kamili.
Wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imefanikiwa kupunguza uhaba wa madawati kutoka asilimia 64 Januari mwaka huu hadi kufikia asilimia 27 Mei 16 mwaka huu. Uhaba wa madawati wilayani humo umepungua baada ya wananchi na wadau wengine wa maendeleo kufanikiwa kutengeneza madawati 12,779 katika kipindi cha miezi mitano. Mwajuma Nyiruka ni mkuu wa wilaya ya Misungwi.
Jamii imeweza kutengeneza jumla ya madawati 10,889. Hizo ni nguvu za wananchi wenyewe na michango ya wadau mbalimbali ambayo wameweza kutengeneza madawati 1,890 hadi leo na kuwa na jumla ya madawati 12,779. Nawapongeza sana wananchi wa Misungwi kwa jitihada hizi ambazo wanazionyesha. Sina mashaka kabisa kwamba mpaka itakapofika tarehe 30 Juni nina uhakika madawati haya yatakamilika.
Akizungumza mara baada ya kukagua utengenezaji wa madawati hayo katika shule ya msingi maalum ya Mitindo, Mwajuma akawa na rai kwa wadau wa maendeleo.
Bado hatujakamilisha madawati kwa asilimia 27 ya mahitaji yetu ambayo ni madawati 9,282. Kwa hiyo ninaomba tena wale wadau waliotuahidi watuletee au watimize zile ahadi zao, na kwamba bado tunatoa wito kwa wadau mbalimbali waliomo ndani ya Misungwi na nje ya Misungwi, tunaomba waweze kutuchangia madawati hayo.
Naye afisa elimu msingi wa wilaya ya Misungwi Ephraim Majinge amesema kuwa wilaya hiyo imejipanga kutekeleza kwa ufanisi agizo la Rais John Magufuli linalotaka kumalizika tatizo la madawati nchini ifikapo Juni 30 mwaka huu.
Na tuko na upungufu mkubwa sana, tuko na upungufu wa dawati 22,000. Lakini mpaka sasa tunavyoongea tumefikia upungufu wa dawati 9,000 na bado tuna mwezi mmoja na nusu mbele kuhakikisha lengo hilo litafika Rais alipopanga. Dawati 9,000 ni nyingi sana. Tunaomba tena wadau waweze kujitokeza kwa wingi, wananchi waendelee kufanya hii shughuli kwa nguvu ile walikuwa wameanza nayo mwanzo. Kwa hiyo tunaomba wadau wote waweze kutusaidia kuchangia, wananchi wanaoishi Dar es Salaam, wananchi wa Misungwi.
Zaidi ya wanafunzi 500,000 wanalazimika kujifunza wakiwa wamekaa chini mkoani Mwanza kutokana na uhaba wa madawati 168,354 unaozikabili halmashauri 8 za mkoa huo. Amicus Butunga, TBC, Misungwi, Mwanza.